Yes, Konde Boy Harmonize TZ jana ame drop new video na izungumzia Niteke ambayo inapatikana kwenye extended playlist, na izungumzia EP ya Afrobongo ambayo aliitoa mapema sana mwezi huu wa tatu mwaka huu 2019. Kwenye extended playlist hiyo ama EP hiyo ya Harmonize ambayo aliwashirikisha baadhi ya wasanii kutokea hapa nyumbani akiwa ni Diamond Platnumz, lakini pia kutokea nje ya Bongo amekula shavu Burna Boy pamoja na mwanadada Yemi Alade. Hao wote wanapatikana kwenye EP ya Afrobongo ya mtu mzima Harmonize. Lakini pia wakati Harmonize ana tizi au wakati anatuambia kwamba atatoa Afrobongo extended playlist kwa maana ya EP, alisema kwamba kuna ngoma ambayo amemshirikisha Sarah ambaye ni mpenzi wake. Alisema hivyo, lakini bahati nzuri hatukuweza kuiona ngoma hiyo kwenye zile listi za ngoma ambazo alizitoa. Sasa kumbe Sarah bana yupo kwenye video ya Niteke ya wimbo wa mtu mzima Harmonize ambao ameuachia jana. Ni new joint, ni video ambayo tayari imeshatazamwa na watu 400,000 mpaka sasa hivi kupitia kwenye mtandao wa YouTube, na iko kwenye trends za vitu ambavyo vina trend kupitia kwenye mtandao wa YouTube. Sasa hivi ipo namba 17. Niteke new video, amedirect mtu mzima director Ken kutokea pale pale Zoom Production. Baada ya jana ku drop new video, Harmonize alitupia kijembe kwenda kwa mwanadada Jackline Wolper Stylish. Iko wazi hivyo, siwezi kuzunguka wala kusema kwamba kuna mtu alikuwa anamlenga. Ni Jackline Wolper Stylish ambaye ndo aliyekuwa anamzungumzia jana baada ya kuachia video yake mpya ya Niteke. Leo tena amerejea na amemdiss tena Jackline Wolper kwa namna nyingine tena ya tofauti. Baada ya jana kuweza kumdiss, leo tena amerudi na amemdiss. Ngoja nikusomee kile ambacho alikiandika Harmonize ama amekiandika Harmonize kupitia kwenye page yake ya Instagram. Ameandika hivi: wacha niulize wananzengo bwana, hizi zote ni video zangu, moja ya zamani na nyingine ndo mpya, halafu zote video vixen wamevaa swimming costume nyeupe, sema ukweli kutoka moyoni bila ubaguzi wa rangi. Video ipi imekuvutia? Comment zisiwe ndefu sana. Oya, linki iko kwenye biography. Ameandika hivyo kupitia kwenye page yake ya Instagram. Na picha ambazo ameziweka, ameweka picha ya Sarah ambaye amevaa vivazi vya kuogelea yuko swimming, alafu akaweka na picha ya Jackline Wolper Stylish ambayo na yeye anaonekana amevalia vivazi vya kuogelea. Kwa hizo ni picha mbili tofauti ambazo Harmonize ameziweka kupitia kwenye page yake ya Instagram. Na jana aliandika hivi: nilikwambia kuwa baby yupo katika Afro Bongo na ameua. Tuseme ukweli, huwezi fananisha na ile video ya kwanza niliyoshuti na Niliu fundi na Niliu na Tania, ila mtoto kama sio wewe waliokuwa wanakuita Sarah Masai. Thanks for the love and support. Alafu akamention at Sarah_TZ, akamalizia kuandika oya, linki ipo kwenye biography. Hizo ni posti mbili ambazo Harmonize ameziposti mara baada ya kuachia video yake mpya ya Niteke, na of course Sarah tumeweza kumuona kwenye video hiyo ama kwenye ngoma hiyo ametumika video vixen. Lakini pia Harmonize ambacho anakizungumzia hapa ni kwamba anamponda ama anamdisi mwanadada Jackline Wolper Stylish ambaye pia alishawahi kuwa mpenzi wake na alishawahi kufanya naye kazi kwenye baadhi ya kazi zake ambazo mtu mzima Harmonize amezifanya. Tuliwahi kumwona Jackline Wolper kwenye Niambie ya mtu mzima Harmonize. Ndio kitu ambacho Harmonize anakizungumzia na kusema kwamba inawezekana labda Jackline Wolper hakuweza kutisha kwenye ile video, ila Sarah TZ anaonekana sasa hivi ametisha sana kwenye video yake mpya ya Niteke. Hii ni kwa maana ambayo mimi nimetafsiri ama kwa the way ambavyo nimeelewa. Lakini pia Harmonize inawezekana kuna kitu chake ambacho anakitarget, pengine anataka kwamba watu waweze kufuatilia ama anatengeneza tension ya watu waweze kufuatilia ama waweze kutazama video yake mpya ambayo ameiachia jana. Kwa hivyo vyote vinawezekana vikawa ni mbinu ama ni njia mojawapo za kuweza kutengeneza ama kuweza kuingiza views kupitia kwenye ngoma yake mpya. Na of course siku hizi videos zinawalipa wasanii, zinarudisha ule mkwanja mrefu sana ambao wameweza kuspend kupitia video ambazo wanazishuti sasa hivi. Iko hivyo, jiunge na sisi ili uwe mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzipata taarifa hizi na information hizi kila siku na kila wakati.
Simple sana, unaweza kukliki kwenye Instagram pamoja na Twitter then ukanifollow, natumia jina moja tu la Realboy Eva, REALBOY EVA, Eva ya Kiswahili. Basi ndo hivyo.